Gangana Infoz.
Subscribe and follow us.
Binti hapa mchakarikaji, mchakarikaji, mpambanaji, royalty.
Ndio, mrembo kweli kweli ese. Eh? Mpambanaji. Eh. Eh?
Unajisikia vizuri
Najisikia vizuri.
kabisa na kwenye sikio vile vile?
Ndio. Ndio.
Okay, karibu sana.
Asante.
Bana, wiki iliyopita nafikiri wiki iliyopita, yes, tulizungumza na binti ambaye ana hustle, yes, mambo ya juice na nini na nini.
Ndio. Yeah, okay. Eh.
Leo tukasema tuwachanganyie kidogo burudani, lakini na biashara ndani yake.
Ndio.
Yes. Kutoka Moshi, mambo vipi?
Safi.
Habari za Moshi?
Salama.
Umetuletea nini?
Sijaleta kitu.
Hujaleta kitu?
Hata maparachichi.
Siku nyingine.
Ndizi.
Wakati mwingine.
Ama uli parachichi wewe?
Nakula.
Unakuwa ndizi?
Okay, maana kuna mtu anasema hali ugali, apiki ugali yeye.
Nakula pia.
Upiki.
Nakula.
Brandi, lakini yeye anakula.
Ah, ugali unapika.
Okay.
Chakula gani ni noma sana ukipika nyumbani wanaona okay wewe hatari. Kila mtu anapenda kula.
Ndizi nyama.
Ah, ndizi nyama hiyo.
Watu wa Moshi hao. Watu wa Moshi, ndizi nyama.
Na wewe ndo unajiaminia huko.
Ndizi nyama, ugali, dagaa.
Eh. Hey!
Nyie mnasema tu mbele za watu hivyo, lakini ndani mabaga baga mengi.
Kwamba sasa onekane ni wife material ama una malengo gani paparazzi?
Mabaga baga mengi ndani bwana.
Baga ni vitu vyako?
Sipendi baga.
Okay.
Pizza?
Okay, sawa.
Ah.
Royal tunamuona hapa ni mpambanaji, ni mfanya biashara, tunaona kwenye mitandao ya kijamii na nini na nini. Kipi ambacho kimekusukuma ukasema hapana, sky bure, na mimi natoka kwenye biashara nafanya biashara? Yes.
Nadhani ni ile akili tu mtu unakuwa nayo kwamba hutaki kukaa, yani hutaki kukaa bila kufanya kitu chochote. Kwa hiyo nikaamua kuanza kufanya biashara nikiwa chuo hivyo, kuanzia hostel. Kwa hiyo sikuanza tu ghafla.
Okay.
Ulikuwa unauza nini hostel?
Hostel nilikuwa natembeza cheni, hereni, sandals, nguo za ndani za wanawake. Yeah, hivyo tu.
Okay. Na wewe ulisoma kozi gani shule?
Nilisomea pharmaceutical science.
Pharmaceutical. Ni wale ambao wanatoa huduma ya dawa?
Ndio.
Wanaita famasia.
Sia.
Nyie ndio mnatoa. Hivi nyie mnaelewa nini sana? Mna macho gani ya kuelewa mwandiko wa daktari kuliko sisi? Au kwa sababu tunaenda pale tukiwa tunaumwa hatuone. Sasa daktari amechanganya, lakini mfamasia ana
Au mnafundishwa kuandika vibaya?
Hapana.
mfamasia umeelewa mwandiko wa daktari hatari, unajuaje?
Kwa sababu tumesomea dawa, kwa hiyo ni obviously ukiletewa prescription unasoma, unaelewa kabisa hii ni dawa fulani. Yeah.
Unajua kabla ya kutumia hizi kompyuta kutawala, sasa hivi tunaona mifumo ya hospitali ni kompyuta sasa tunaandika na nini kule inaonekana vizuri. Lakini kipindi cha nyuma hospitali nyingi zilikuwa hazina mfumo wa kompyuta. Daktari anaandika. Sasa ndio ile shule ushawahi kusema mwandiko mbaya kama daktari. Mimi nazungumzia ule uwezo wa kuelewa mwandiko wa daktari. Kwamba hii daktari ameandika dawa hii, wakati sisi hatuelewi ama tulikuwa tujui majina ya dawa.
Nadhani ni kutokujua majina ya dawa.
Na lazima iandikwe vile.
Yamekaa Kiingereza.
Lakini kuna madaktari kabisa wana miandiko mizuri, lakini anaandika unaona kama anaandika makusudi tu.
Yani
Nenda.
kwa mfano ukiwa unajua kitu fulani, mayai ya kuku, kwa hiyo mtu akikuandikia mayai, hata kama amekuandikia kwa mwandiko mbaya, unajua unakuwa kabisa umeelewa kwamba hiki ni kitu fulani. Yeah.
Kwa nini haufanyi hiyo kazi sasa hivi? Ama unafanya kimya kimya?
Nafanya.
Una duka la dawa?
Hapana.
Umeajiriwa hospitalini? Sasa mbona muda mwingi tunaona ukitangaza sana biashara mitandao, tukajua bana udada yeye labda mishe zake ni kuuza tu nguo.
Kuna biashara nyingine aidha labda hazifanyiwi promo eti.
Hapana, nafanya biashara ya nguo ambayo pia naifanyia promo.
Hizo nyingine unazifanya.
Sina biashara nyingine zaidi ya kufanya biashara ya nguo, hivyo, mavazi, yani vitu vyote kuhusiana na urembo wa mwanamke.
Ila pia umeajiriwa.
Ndio. Yani, ni kujitolea tuseme. Yeah, volunteering.
Ile kama internship na nini, okay.
Na unapata huo muda kweli ya kujitolea full, ama kwa sababu majukumu ya biashara zako inafanya leo uende kesho usiende?
Volunteering ni tofauti na biashara. Kwa hiyo unaweza kukuta una volunteer jioni kwenye pharmacy hivyo. Yani nimefanya kama part time kuendelea kupata experience wakati naendelea kujipanga kwa ajili ya career yangu nilosomea.
Sasa sisi mwanzo leo tulianza na mjadala wa masuala haya ya elimu. Yupo mzazi anamwambia mtoto, mwanangu soma upate kazi nzuri, upate hela nyingi. Ndio maana hata aina ya kozi anaenda kusomea. Lakini dhamira yake ya kwanza kusoma ni kupata hela. Lakini yupo mwingine, mwanangu soma, si tunaonewa hapa, hatuna wakili, mawakili ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo yupo anasoma kwa ajili ya kwenda kuwa wakili, sio hela, hela itafuata tu. Wewe nani alikuwa anaumwa akupewa dawa, kuandikiwa dawa vizuri, ama nawe ulitaka kwenda kupata hela? Kwa sababu ile sekta kwa mujibu wa ChatGPT, sekta ya afya ndio inaongoza kwenye mshahara mrefu.
Nafuata madini.
Yes, nini kilikusukuma usome mambo ya huduma hizo za utoaji dawa famasia?
Kuanzia O level nilikuwa nasoma masomo ya science, kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa napenda.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ilivyofika wakati wa kwenda chuo ndo nikachagua course, maana kuna course nyingi za masomo ya science, lakini mimi nilichagua hiyo ya madawa.
Sisi wanasemaga kozi za sayansi na watoto warembo ni hivi. Yaani zinapisha.
Vitu vya tofauti.
Yaani
Dunia imebadilika. Dunia imebadilika sana. Ya, dunia imebadilika sasa hivi warembo wasomi wapo.
hata Wanasoma sayansi mrembo.
Ndio.
Na yeye ni mmoja wapo.
Okay. Na muda wa kujiremba, kujipamba unao, na muda wa kusoma pia upo.
Mrembo sio lazima ajipambe. Ya, kuna mwingine tu yupo mrembo.
Wewe uko kwenye upande gani?
Wewe umejipamba ama wewe upo mrembo?
Mi mrembo.
Wacha we.
Bwana.
Royalty yupo mrembo ajipambi pambi. Wewe urembo upo tu kwake hivyo.
Kwa sasa wewe ulisoma ili uje kupata pesa ama ulisoma ili kuja kuokoa jamii?
Nilisoma kwa sababu nina moyo wa kusaidia watu. Kwa hiyo unajua haya mambo ya afya pia ni yani ni unatakiwa uwe na moyo. Bila moyo utakuwa, yani mambo mengi yatakushinda. Kwa hiyo ni ule tu moyo wa kusaidia watu na kutoa huduma.
Okay. Pesa itakuja baadaye. Hapo ni mtoto wa Kichaga wewe, pesa itakuja baadaye.
Pesa ipo.
Ulianzaje kwenye biashara napo? Sababu naona sasa hivi ni mtu ambaye anaonekana kama una ushawishi wa mtu mwingine kuiga unachotaka kufanya. Hususan dada mwingine akiona anasema naweza nikawa kama yule dada.
Okay, biashara nilianza kwa udogo sana. Kama nilivyosema nilianzia kuuza vitu hostel chuo. Nilikuwa natembeza vitu hivyo kabla sijamaliza chuo. Nilikuwa mwaka wa kwanza.
Ndio.
Mwaka wa kwanza nimeanza. Kwa hiyo mwaka wa kwanza, mwaka wa pili nikawa nauza ubuyu, ndo nikapata jina yani ile mama ubuyu, mama ubuyu.
Eh bwana, kumbe muuza ubuyu wa Moshi ndo huyu bwana Shoni Wize bwana. Dada ubuyu, wakuita dada ubuyu, mama ubuyu.
Mama ubuyu.
Ah, mama ubuyu.
Kwa nini ulijipa jina kubwa hivyo mama?
Mimi
Usio
Watu.
sijajipa kwa hiyo ile mama ubuyu, mama ubuyu.
watu.
Kwa hiyo nikasema, he, kumbe naweza nikaanzisha kitu alafu kikapokelewa vizuri kwenye jamii yetu.
Na ubuyu ulikuwa unatoa wapi wewe?
Ubuyu nilikuwa naagiza.
Kutoka Zanzibar ama kutoka Dodoma?
Hapana, nilikuwa naagiza kwa mtu ambaye anaagiza kutoka Zanzibar. Yes.
Aha, okay.
Hivyo kwa hiyo nilikuwa nauza ubuyu, hivyo nilivyoona mwitikio umekuwa mzuri, napata wateja wengi, customer base inaongezeka, ndo nikaamua niwekeze sasa kwenye ile biashara yangu ambayo nilikuwa naifanya pamoja na ubuyu kwa ujumla. Kwa hiyo nikawa nafanya vitu kwa pamoja kabla sijamaliza chuo. Ndo nikafungua duka, hivyo nikaanza kuuza nguo. Lakini haikuanzia ghafla tu pap umekuja kuwa na duka, hapana. Nilianzia kwa udogo, hivyo kutembeza, mtaji unakuwa, tunafanya savings, hivyo yeah.
Okay. Ugumu ulikuwa upi
Ugumu ulitokea kwenye kubalance shule na
na mambo ya biashara? Okay.
lakini niliweza kumudu. Na changamoto nyingine ni sio kila siku utapata. Ya, kwa hiyo ndo ugumu. Sio kila siku utapata.
Mtaji ulikuwaje? Kwa hicho hicho kidogo ulichokuwa na kisevu ama lilitokea nyang'ao moja, mtoto mzuri chukua mtaji? Tuseme ukweli kabisa yani, kutoka moyoni. Wewe si una moyo? Sema moyo wako ukweli kabisa yani.
Kuna amount ambayo nilipata kutoka kwa wazazi.
Ndio.
Ndio.
Ah, wazazi walisupport eh?
Yeah.
Okay.
Though hawapo hai, lakini kuna ambacho nilipata kutoka kwa wazazi. Kwa hiyo nilikisave ndo hicho cho kikaja kukua.
Nase pole sana.
Kutoka chini lakini.
Pole sana. Niliona hata baadhi ya picha ukiwa unaenda kutembelea kwenye makaburi na nini na nini. Yes, umesimama lakini umeona fresh kabisa.
Mungu anasaidia.
Sawa, mipango ni ipi? Unaweka nguvu kwenye biashara zaidi ama baada ya kuvolunteer huko unataka kuajiriwa?
Mipango ipo vyema kwenye biashara ya nguo. Kwa hiyo tunaenda vizuri na mpango wa kufungua branch hivi karibuni.
Wapi?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Ah, na wateja wako wewe wanatoka wapi? Dar sana ama ni Kilimanjaro?
Wateja wengi wanatoka Kilimanjaro, na wateja wengi, lakini tukija mkoa ambao, I mean jiji ambalo linafanya vizuri pia kwenye biashara ni Dar es Salaam na Dodoma.
Ah, Dar na Dodoma.
Ndo parcels zinaenda nyingi.
Okay.
Aha. Kwa hiyo sasa kwa nini na Dodoma nao usiwakumbuke kuwekea kule
Tunaanza mdogo mdogo, kwa hiyo yeah.
mdogo mdogo? Okay.
Okay, urafiki wako na Ally Kamwe sasa hivi ukoje?
Urafiki wangu na Ally Kamwe upo tu kawaida, tunawasiliana.
Tena umezungumzia Ally Kamwe bwana, mimi nilikuwa na picha bwana, mmeingia ukumbini, Ally Kamwe amtambulisha mke wake, shangwe la tawala. Shangwe lenyewe hilo hapo.
Ah, ndo hiyo picha.
Hilo hapo shangwe.
Ah.
Shangwe la tawala. Na watu walivyo kama walivyooa wakasema atakuwa amemuoa yule binti, wakaona picha nyingine.
Ndo huyo mwingine.
Kwa hiyo Ally Kamwe amekuona wewe sio kitu si lolote, si ndio?
Hebu tuione hiyo picha bwana.
Picha hiyo hapo bwana, wakati Ally Kamwe kaingia na huyo mtoto. Kwa hiyo yani sio kitu sio lolote alikuona.
Mimi na Ally Kamwe hatuna mahusiano yoyote na hatukuwahi kuwa na mahusiano yoyote.
Ah. Kwani ile challenge yake si ilikuwa ya kutafuta mke ama ilikuwa ya kutafuta nani?
Hapana, ilikuwa sio kutafuta mke, ilikuwa kutafuta mtu wa kumsindikiza kwenye
Ilikuwa ni ya kutafuta nini?
Hiyo.
sherehe.
Ah.
Yaani mgeni mwalikwa.
Hivi ile ulishindaje ile?
Ah.
Tukumbushe kidogo.
Ulishindaje? Watu walipiga kura.
Mwitikio wa watu.
Ulifanya nini?
Mimi sijafanya chochote. Ni hivyo tu.
Ulicomment?
Yaani watu walisema wewe ndio unafaa kwenye comment yake, walimtumia picha ama ilikuwaje?
Kwa kweli ni vigumu kuelezea, ila ndo hivyo tu, yani from nowhere
Jaribu hata kidogo, jaribu hata kidogo tu hiyo royalty. Kidogo tu jaribu.
ilitokea tu nikashangaa umekuwa mshindi, kwa hiyo utaweza kuja kumsindikiza kwenye harusi kama mgeni.
Ukapata shilingi ngapi kama sio mpenzi wako? Wewe ni mfanyabiashara Kwenye hiyo kuja kumsindikiza ama ilikuwa bure bure tu?
Shilingi ngapi? Kwenye nini? Sitaki kuongelea hayo.
Tuongelee kidogo bwana royalty bwana.
Piga story kidogo bwana.
Sio piga story, watu hawasikii hapa.
Sasa si ameshapita.
Watu hawasikii wala nini.
Watu wanauliza, watu wana maneno,
Amna,
Watu wana maneno bwana.
watu wanatunga maneno yao. Sasa
Kwa sababu
mambo
ukizungumza
kama hivi unasikia kabisa mke wake shangwe laingia, kwa hiyo ni mke wake, kumbe
yalishapita.
mke wake.
sio mke wake, wewe ni rafiki yake.
Si umeona watu wana
Watu wana
Hapana.
maneno.
maneno na wakasema kabisa
Zungumza wewe usikike. Yaani ukizungumza wewe ndio utaweka watu sasa kwenye kuelewa ukweli uko wapi.
Mimi ni rafiki yake Ally Kamwe, ndio.
Rafiki. Okay.
Na hatujawahi kuwa na mahusiano yoyote na wala hajawahi kunitongoza.
Mpaka sasa hivi.
Ndio.
Na alivyooa ulimtakia ndoa njema?
Alikushirikisha namna kama nataka
Ama wewe ndio ulimind mpaka ndoa ikavunjika ndani ya dakika chache sana?
Nilimtakia baraka. Nilimtakia baraka.
Kweli? Na ilivyovunjika ulimtakia nini? Ulimpigia simu ukamwambia pole sana?
Ayo kuhusu kuvunjika nilikuwa sijui. Ndo unanijuza.
Ulivyojua? Ah, royalty jamani jamani. Umefurahi au hujafurahi baada ya kujua?
Haupo mitandaoni? Haupo mitandaoni?
Nimesikitika, sio kitu kizuri unajua eh.
Wakati sasa wewe unaingia ukumbini na Ally Kamwe, relationship status yako ilikuwaje?
Single.
Kwa hiyo hamna mtu wa kukuonea wivu. Hakuna mtu wa kukukataza usifanye vile ambavyo umefanya.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo alikwambia hongera sana kwa kushinda. Ulivyokuja da, ulivyomsindikiza.
Jamani nyie mnakuza. Nyie mnakuza mambo.
Sawa, tumekuza mambo, tumeacha na rafiki. Na urafiki unaendelea mpaka sasa hivi?
Ndio.
Mna chat fresh.
Tunawasiliana yani, lakini sio ile kila siku hapana. Yani ni ile tu kujuliana hali, mambo poa, vipi safi.
Baada ya kutrend vile ilikuwaje?
Je, yes, ilikuwa shida kidogo labda upande wa familia ama watu walisema kama vipi iwe vipi?
Yes. Mwitikio kwa watu, ndugu, yes.
Kama vipi we vipi?
Yaani iwe kweli tu amalize, kwa sababu mmeendana, point zilikuwepo hizo comment.
Yani iwe kweli.
Hii mashallah wameendana.
Yes. Watu walisemaje?
Watu kwanza kwa kipindi hicho wakati mambo yana trend hivyo, mimi yani nilikuwa siangalii, sisomi comment ya mtu yoyote. Kwa hiyo mimi nilikuwa tu nipo busy na mambo yangu, na kipindi hicho pia nilikuwa busy sana kupost biashara yangu. Kwa hiyo of course ndio, yani 90%
Ili kusaidia kupata biashara bila shaka eh?
Okay.
ya nilipata, yani ilinikuza kwenye biashara.
Imekukuza.
Kwa hiyo ndio maana mimi kipindi kile nilikuwa na focus zaidi na biashara yangu, lakini mambo ya negative nilikuwa sifuatilii kabisa.
Okay. Na unataka challenge nyingine ianzishwe?
Ili ukuze biashara yako.
Hapana, sitaki.
Hivi ni watu walimtagi ama ilikuwaje? Yeah, yes, mpaka leo
Yes, anakuambia anashangaa watu walimwambia umeshinda.
walikucheki DM.
Au wewe ndio ulituma picha?
Mimi mwenyewe nashangaa ilikuwaje.
Unaangalia
Nipe Tano na Khalid Gangana.
Gangana Infoz.
Subscribe and follow us.
Au kuuliza, lazima uwe na vitu vya kuhoji. Imekuwaje nimeshinda na nimeshindana na nani? Vitu kama hivyo si ni muhimu kuvijua.
Nilikuwa sawa na kilichokuwa kinaendelea, maana si nilikuwa naona.
Kwa ulivyokuja da, gharama kila kitu ikawa juu yake na nini, makeup kupendeza na vitu kama vile.
Okay, sawa sawa.
Ndio, kila kitu kilikuwa juu yake.
Na sasa wachezaji hawajakutolea macho, wachezaji wa Yanga pale na viongozi ama
Wewe mbona unawasema wachezaji tu wa Yanga wakati kwenye harusi walialikwa wachezaji wengi bana.
si ndio walikuwa wanahusika? Tuliona wengi wa Yanga bwana. Ally Kamwe ni basi na wachezaji kwa ujumla tu, DMs na nini.
Wa Simba nao walikuwepo bana. Wewe sema wachezaji tu bana. Wewe vipi bana?
Kigusa Yanga nimegusa sehemu mbaya kabisa.
Hapana bana, kwa nini uisemee?
Sawa basi.
Yanga yenyewe imetulia, kwa nini uisemee?
Nimeuliza swali.
Hapana bana.
Mimi ni mwandishi, ndugu mwandishi.
Na unajua kabisa Yanga kocha wao ananuna nuna, akisikia wosia atakubali, si atanuna.
Weka pozi la kocha wa Yanga.
Wacha bana. Ndo anasikia wachezaji wa Yanga ama wachezaji walisema, na akitajwa mchezaji wa Yanga.
Wa Yanga.
Twende royalty.
Kuhusu
Wachezaji nao baada ya hapo walikupongeza.
Mtoto
amna, yani unajua ile ni sherehe. Ni sawa sawa na mimi ni wewe hapo nikualike kwenye sherehe.
Okay.
Tuende hivyo, utaangalia sherehe, mtaenjoy hivyo, baada ya muda basi.
Okay.
Kitu kimoja ambacho huwa nakifanya ni kuendelea kusaidia jamii inayomzunguka. Niliprint picha ambayo ilikuwa ni video hapo kwa watoto walikuwa wanakutakia baraka. Umeona hiyo? Yes, hongera sana bwana. Hawa watoto ni kituo hiki kimoja ama unaenda vituo vingi vingi kuwapelekea msaada?
Asante. Huwa napenda kwenda kwenye hicho kituo kwa sababu ni karibu kwangu. Yaani ni karibu mimi kukifikia kwa hivyo, kwa ukaribu. Kwa hiyo ndo maana napenda kwenda kwenye hicho kituo.
Na kwa nini kinakufanya iwe hivyo?
Kwa nini nalifanya hiyo hivyo?
Yani kwa nini huwa unaenda yani mara kwa mara kuwasaidia?
Ni nadhani ni nadhiri ambazo huwa najiwekea. Na kama nilivyosema nina moyo wa kutoa hivyo. Kwa hiyo ninapokuwa hivyo naenda kuwatembelea, naelewa wanayoyapitia, nimeshapitia nikiwa katika umri mdogo, kwa hiyo hivyo.
Ulisema wazazi walifariki, walifariki wazazi ukiwa mdogo sana?
Sio mdogo sana, O level, baba ndo alikufa wa mwisho nikiwa O level.
Okay.
Kuna kitu nakumbuka ambacho walikuachia pia as maneno na kitu ambacho unatakiwa ukifanye maybe na huwezi kuja kusahau au huwezi kuja kuacha kukifanya kwa sababu alikwambia.
Pole sana.
Wazazi wangu.
Ndio.
Nakumbuka maneno ya babangu alisema hivyo, someni, someni kwa bidii, someni sana hivyo.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo yani ndo hayo maneno yake yalikuwa ya mwisho, someni, na niliyashikilia kwa moyo mmoja.
Moja, okay.
Kwa hiyo I believe huko alipo yupo very proud.
Okay. Na tunaamini hivyo pia.
Unataka kuwa nani? Nini kwenye biashara? Binti moja alikuja akasema mimi nataka niwe kama Mo. Yaani biashara ikue zaidi na zaidi. Wewe biashara yako malengo yako ni nini? Na unataka nini kifanyike ili ufikie lengo lako?
Na malengo makubwa bado sijafika, ndo kwanza naanza. Yaani hatua zangu ndo baby steps wanasema.
Okay.
Kwa hiyo natamani kufikia hatua kubwa, niwe mfanyabiashara mkubwa, lakini iwe Erka au iwe royalty kama royalty hivyo mpaka kufikia hapo alipo.
Na biashara itakuwa ni hiyo hiyo tu ama utachanganya bidhaa
Biashara hiyo hiyo ya mavazi ya wanawake, na kila kitu kinachohusiana na mwanamke, let's say pochi, viatu, nguo.
ya mavazi? Unavipata wapi wewe?
Kwa sasa hivi napata
Maana maparachichi yanatoka Njombe. Nguo zinatoka wapi sasa?
Na Moshi pia.
Mkoa gani unazalisha nguo?
sehemu mbalimbali kama Kenya na sasa Kenya.
Unatoa. Na duka lako liko wapi?
Duka langu lipo Moshi, Kilimanjaro.
Mpango wa kuleta Dar es Salaam kwa sababu pia vio vingi na nini?
Ndio inafuata?
Inakuwa na nitakuwa na branch mwezi huu Mungu akipenda.
Kwa muda mwingi wewe unakuwa Moshi.
Ndio.
Okay.
Zipo kasumba za kufanya biashara kununua kitu kwa bei rahisi kuuza kwa bei kubwa sana. Wewe ikoje? Yaani unanunua nguo 10,000 unakuja kuuza 50,000.
Unajua wafanyabiashara tunatofautiana. Kuna mwingine anaweza kanunua kitu kwa bei ya jumla kwa shilingi 10,000, lakini ametumia usafiri, ametumia sijui I mean kusponsor matangazo, Analipa frame, analipa sijui matumizi ya nini. Kwa hiyo kila mtu anajipangia I mean, anajipangia faida kutokana na hali ya biashara yake hivyo. Kwa hiyo hawezi kufanya biashara ambayo haimlipi. Maana mtu mwingine anaweza akasema ninachukua hii nguo 10,000 niuze 15,000, alafu kumbe amejinyima, hapati faida yoyote. Ndio.
Hebu tuongee hapo hapo kwenye biashara kwa undani kidogo. Ndio hiyo. Wewe unasema kutokana na gharama zangu zote kwamba nimenunua 10,000, lakini kutokana na gharama zangu zote nauza 50,000. Hilo ni duka lako, frame yako iko hapo. Kuna frame iko inayofuata hapo. Yeye amenunua 10,000, kutokana na gharama zake zote ameuza 30,000. Unasikia mwingine wadaa huko. Mtu wa daa anauza 100,000. Ni sawa ama kuwe na, yani kuwe na tusemaje, kuna ile inaitwa bei elekezi na nini na nini, kuna wani ukomo fulani isifike hapo. Hiyo hamuoni kwamba jamii inaumia sana au wafanya biashara wengine wanaumia sana, wanaumizwa na wenzao kwa sababu wenzao wanauza juu zaidi na Mungu amebariki na majina yao wanaaminika. Lakini uhalisia wote mmenunua 10,000, mnatofautiana kwenye ile faida. Mwingine anapata 90,000, mwingine 40,000, ila kuna mlaji vile vile, yule mvaaji vile vile. Mnamweka kwa fungu gani na nyinyi wenyewe mnajiweka kwa fungu gani?
Okay, mimi naweza nikasema kwamba kuna bidhaa, I mean bei ya jumla inaweza ikawa ni sawa, let's say 10,000, lakini 10,000 kwa quality ya 10,000. Na kuna bei ambayo ni 15,000 kwa quality ya 15,000. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu mwingine anauza nguo amenunua bei ya jumla let's say 15,000 au 20,000, quality yake ikawa tofauti na mtu aliyenunua jumla 50,000. Umeona? Kwa hiyo quality, tunaangalia quality. Kwa hiyo unaweza kukuta yule mtu anayeuza 100,000,
Kwa quality mimi nazungumzia quality moja hiyo hiyo.
quality moja haiwezekani.
Wewe huoni utofauti wa wafanya biashara na bei tofauti kwa bidhaa ya aina moja?
Lazima quality iwe tofauti.
Kweli?
Na kuhakikishia ndio.
Kweli? Sio niwize. Omari siku moja nani Upete, sio Omari, Upete ameenda kula sendozi fulani zile. Zile kama za Kanye West zile. Kauziwa 50,000.
Ndio.
Kariakoo mwamba katamba pale 5,000. Hiyo hiyo moja. Hizi wenyewe laita ile. Hiyo hiyo moja.
Ndio.
Bidhaa moja ipo bwana, yenye quality moja na bei tofauti.
Yenye quality moja.
Ndio.
Basi wanakuangalia.
Yaani watu wanatumia hayo majina yao na mwingine anakuambia hapa ni makumbusho. Ina mtu tena yes.
Inategemea na location na jinsi ambavyo ameipimp duka lake.
Sasa hiyo makumbusho sio kama bei unakuta labda kwa mfano tuseme 300,000.
Yes.
Yeye amekaa kwa 100,000. Alafu anakuambia hapa makumbusho bwana. Shati limeuzwa 150,000. Hilo hilo.
Wakati
Sehemu fulani hivi 50,000.
au unakuta mtu kavaa t-shirt kama Gangana, anamuuliza umenunua shilingi ngapi? Hii bana nimenunua 120,000. Shati kawaida. Ambayo shati mimi niliona sehemu nauza 20,000 au 15,000. The same kila kitu yani. Yeye kanunua wapi?
Royalty ulioni hilo. Wewe unazungumzia quality peke yake kwamba zinatofautiana.
Mimi nimezungumzia quality, pia nimezungumzia uwekezaji wa mtu kwenye biashara yake hivyo.
Yaani unazungumzia ni quality kutofautiana. Kwa hiyo ni sawa, yani ni sawa vinapofanyika biashara vifanyike tu hivyo hivyo.
Kwa hiyo maana nini nikwambie kitu? Mimi naweza nikawa nauza nguo 45,000 na kuna mtu anaweza akawa anauza the same same nguo kwa 65,000, the same quality, lakini mteja anaridhika. Kwa hiyo sio kwamba wateja wote wanalalamika, hapana. Mteja mwingine anaridhika.
Unafurahishwa na harakati za wanawake, mabinti wanavyohasu mitandaoni, wauza vipodozi, wauza nini na nini na nini.
Wanaofanya biashara ndio naona wanafanya vizuri
Na wewe ndio hiyo mabosi zangu, mabosi zangu, jamani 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 na nini na nini na nini, kitu cha leo leo mabosi na nini, unapigaga hiyo.
sana.
Wacha we.
Sana.
Tajiri, tajiri.
Matajiri zangu msiponunua nitakufa. Mtu anakuambia ngoja nimhurumie atakufa huyu. Hiyo naipiga sana mzee wangu. Omi anakasirika sasa, mtu aelezi details za nguo. Hii nguo imetengenezwa na material gani? Anakuambia tajiri tajiri, hiyo hapo kitu cha leo leo kizuri, mtoto akivaa jamani mniungishe nitakufa. Unapatikana vipi kwa mitandao ya kijamii na labda una wito wote kwa mabinti ambao hawajui nini pa kuanza, nini cha kuanza, nini cha kufanya?
Kwa mabinti wenzangu, mitandao sasa hivi ina kila kitu. Ni wewe tu kuamua unaangalia nini kwenye mitandao. Kwa hiyo unaweza ukajifunza na unaweza ukapata idea za biashara kutoka kwenye mitandao na uanze pale ulipo. Yaani na kile kile ulichonacho inawezekana kuanza hapo hapo ulipo. Kuanza kufanya chochote ulicho Unachokipenda au chochote ambacho umeona kabisa hichi kitanifaa kufanya. Ndio.
Mitandaoni unapatikana vipi?
Mitandaoni peji yangu ya biashara ni Royalty Store. Hivyo Royalty Store, jina ni moja, branch Dar na Moshi. Namba za simu 0753031856.
7?
0753031856.
Hauna mtu ambao una beef naye mnagombana gombana ili mpate wateja huko mnaosemana mitandaoni?
Hapana.
Tuamke na ugomvi.
Haujawaza kufanya hivyo kibiashara, muonekane mpo tofauti ili mpate wateja?
Hapana, sijai kufikiria kufanya hivyo.
Okay.
Oh, basi.
Tunakushukuru sana.
Tunashukuru tu bwana.
Mungu akubariki sana.
Ndio.
Amina.
Tumebarikiwa na sisi tunakupunguzia baraka kidogo tunakupa wewe.
Tunakupa.
Mungu akubariki.
Asante kwa kuja.
Gangana Infoz.
Subscribe and follow us.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.